Naam, wafanyabiashara kwa kushirikiana na wakazi wa kijiji cha Mkula wilayani Busega mkoani Simiyu wamechangia ukarabati wa majengo ya ushirika ili yaweze kutumika kama kituo kidogo cha polisi. Kutoka Busega mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Wakizungumza mbele ya kaimu kamanda polisi wa mkoa wa Simiyu, kamishna msaidizi Jonathan Shana, mara baada ya kuyakagua majengo hayo na kuridhika, wananchi hao wamemwambia kuwa kuwepo kwa kituo cha polisi kutapunguza vitendo vya kihalifu na hivyo kumwomba kuwaletea askari ambao watashirikiana nao katika zana ya polisi jamii.
Na tunakuomba mkuu, utakapofikia muda huo, tutashirikiana sisi wananchi wote pamoja na wafanyabiashara kuhakikisha tunashirikiana na jeshi la polisi bega kwa bega kuhakikisha tunakuwa na amani katika kijiji chetu na nchi kwa ujumla.
Wafanyabiashara tumejiandaa na tumechangia kukarabati hapa pamoja na wanakijiji au na jamii nzima kwa ajili ya kusogeza kituo cha polisi ili kwa ajili ya kujilinda, maana wafanyabiashara tunazidi kuendelea, unaona mitaji inazidi kupanuka, tunahitaji kupata ulinzi wa kisasa zaidi.
Tulikubaliana sisi wafanyabiashara tuanzishe mchango kwa ajili ya kutoa nguvu zetu. Tulitoa nguvu tukarabati nyumba hii. Nyumba hii tumeikarabati sisi wenyewe na bado tuna salio la kutosha na tuna nyumba nyingine. Hii tu ni kwa muda, na ombi letu sisi tunataka kiwe kituo cha kisasa, walete maaskari wa kutosha ili wazidi kushirikiana na wafanyabiashara pamoja na jamii kwa ujumla na kulinda mali yetu kwa usalama zaidi.
Kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Simiyu Jonathan Shana amewapongeza wafanyabiashara na wananchi katika ukarabati wa majengo hayo kwa kutambua umuhimu wa ulinzi, ambapo amewahakikishia kuwaletea askari wa kutosha.
Ni waahidi kwa niaba ya Afande Inspector General ambaye ni polisi jamii namba 1, ambaye anawapenda wananchi, ambaye mikakati yake tangu aingie madarakani ni polisi kuwa karibu na jamii, tutaitekeleza kwa 100%. Polisi hatuji kwa nia ya kuwanyanyasa watu, hatuji kwa nia ya kuwaharasi watu. Lengo letu la kuja hapa ni kuwalinda ninyi na mali zenu, sawa sawa.
Kutoka